Na watu wengi ambao walikuwa wakitegemea biashara ndogo ndogo na kutoa huduma tofauti kwa wateja nyumbani ili kujipatia riziki katika kaunti ya Samburu kabla ya kutangazwa kwa ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini, sasa wanapitia wakati mgumu kwa wakilalamikia kutengwa na kunyanyapaliwa na wateja wao. Johnston Keti na taarifa hiyo.
Ni saa 4 asubuhi katika eneo la Lporos mjini Maralal, kaunti ya Samburu, ambapo tunakutana na Njishi Lokore pamoja na watoto wake sita wakiwa nyumbani. Kinyume na maisha yake ya awali, mama huyu hangepatikana nyumbani wakati kama huu. Yeye na wenzake wamekuwa wakiishi katika hali ya umaskini kwa muda wa miaka mingi, wakiwa na uzoefu wa kuwatembelea wateja moja kwa moja wakitoa huduma tofauti nyumbani, mradi tu wapate pesa za kukimu mahitaji muhimu ya familia zao.
Na tegemea kazi ya kibarua kufanyia watu kazi ya kwenda kupikia watu machakula, ama mtu aniite kwake nifue manguo.
Kama Njishi, watu wengi hapa wanapitia wakati mgumu, huku wakilalamikia upweke, unyanyapaa na kutengwa na wateja punde tu ugonjwa wa COVID-19 uliporipotiwa nchini na serikali kutoa masharti ya kukabili ugonjwa huo.
Saizi ukienda kwa nyumba ya mtu kwenda kutafuta hii kazi, mtu anakuambia hakuna kazi kwake kwa vile usikuje kuniletea corona. Sasa unashinda ukienda baadaye nyumbani hakuna kitu unaenda kupea watoto. Unakuja unakaa na watoto wengine, saa zingine hata unalala njaa.
Nilikuwa nafanya kazi ya maid ya nyumba ya mtu. Sasa mtu saa hii ukienda kwake, mtu anakuambia hakuna kazi. Tunaumia kabisa. Pia hata mimi niko na deni ya nyumba saa hii.
Si mama huyu pekee, ila maisha ya watu wengi katika mji huu wakiwemo wafanyabiashara wadogo yamekuwa magumu.
Baada ya biashara na chakula ziliharibika, tumekosa hata kulipa marent, tumekosa hata kuuza.
Licha ya kusubiri wakiwa na matumaini kuwa watapata afueni hivi karibuni, matumaini hayo yanafifia huku hali ikiendelea kuwa mbaya zaidi.
Kuna majina tuko tunakuja kuchukuliwa kwa manyumba. Tunaambiwa tunapatiwa chakula. Na tuliambiwa tutapatiwa hata pesa kwa ndani, tunawekewa pesa kwa simu juu tulikuwa tumeambiwa tuache manamba yetu ya simu. Hatujui serikali sasa bila majina ilikuwa inachukuliwa ilipita wapi.
Pesa zilikuja ya corona na hatuoni. Ration imekuja nasemekana nasaidia maskini ama wale wajiwezi, imeenda wapi? Watusaidie, tunangojea.
Waziri wa fedha katika kaunti hii Dorcas Lekisanyal anasema kuwa tayari serikali ya kaunti imenunua chakula cha msaada chenye thamani ya shilingi milioni 24.
Samburu County had budgeted 24 million in our current budget 2019-2020. We have already completed the procurement process and we are expecting that food in 2 weeks' time.
Licha ya kuwepo kwa maagizo ya serikali dhidi ya msambao wa ugonjwa wa COVID-19, kuongezeka kwa idadi ya visa vya maambukizi ya ugonjwa huo unasababisha hofu na wasiwasi miongoni mwa watu wengi ambao tayari wanapitia wakati mgumu kufuatia janga la corona. Johnston Keti nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Maralal, kaunti ya Samburu.